Mwanamke mwenye umri wa miaka 69 anataabika huko Kakamega baada ya ndoa yake ya miaka 55 kuingia doa na kumwacha bila makao baada ya mume wake kuuza shamba lao. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Jane Oduong ni mwingi wa tabasamu akiwa na wanawe na wajukuu, lakini fikra zinapomjia furaha yake inatoweka. Baada ya miaka 55 kwenye ndoa, mumewe akamsaliti.
Bwana yangu ukaleta mwanamke mwingine hapo, ukaleta mwanamke hiyo ndio ukaleta hii shida ndio ambayo iko hapa.
Ni vigumu kuamini jinsi busara humtoka mtu katika utu uzima, kwani mumewe aliuza kipande cha ardhi yao baada ya kuwagawia wanawe makao na kumsahau.
Sasa maneno katoka kwa shamba. Shamba hiyo kakuja kausa mimi ndani ya boma pale mimi iko.
Tarehe 9 sisi tuko tu kwa nyumba saa 12 hata hatukupika siku hiyo. Tunaona gari linafika. Kila mtu mwenye kununua ako na panga, anasema toeni vitu, toeni vitu haraka.
Sasa makao yao ni haya kwenye kanisa ambalo pia wanatishiwa kufurushwa.
Iko na watoto wadogo hapa kwa nyumba pale mbaya hii, analala na watoto hapa kwa hii baridi hii.
Chifu wa eneo anasema juhudi za kumshawishi mzee kuwapa makao zimegonga mwamba. Mahakama nayo imemwacha ajuza huyu bila chake.
Ukaenda kwa sub chief ukatupa mimi, ukaenda kwa dio ukatupa mimi, ukaenda kwa chief ukatupa mimi. Sasa ukashindwa, serikali ndio inaweza kusaidia na serikali au kusaidia.
Naona kama mzee aligawa shamba vibaya without consulting the family properly.
Watoto wake wa kiume aidha wanasema hawana namna ya kumstiri, kwani kulingana na mila zao ni mwiko kwa mama kuishi na mwanawe wa kiume. Kulingana na sheria ya mali katika ndoa sehemu ya 14, mali iliyopatikana wakati mume na mke wako kwenye ndoa itagawanywa nusu bin nusu, na mke yoyote wa ziada atafaidi tu nusu ya mume. Lakini kwa Jane Oduong huenda meli hiyo imeshazama, ila akiweza kuthibitisha kotini kuwa ardhi aliyofurushwa ilinunuliwa kwa mchango wake na wa mumewe. Mashirima Kapombe, KTN News.
Punda wa Kiafrika wanazidi kuhatarishwa zaidi kutokana na soko linaloendelea kupanuka la wanyama hao nchini Uchina. Na sasa taifa la Afrika ya Kusini limepanga foleni nyuma ya Kenya na hata taifa la Botswana kwenye soko la punda, magenge ya wahalifu wakiwawinda ili kuwauza nchini Uchina, ngozi yao ikidhaniwa kuwa kiungo maalum cha dawa ya kienyeji huko Uchina.
Hamna aliyewasumbua punda wa Kiafrika akitaka kuwafanya kitoweo. Lakini sasa hata vijijini punda wanasakwa kote kote na magenge ya wahalifu. Afrika Kusini, wanakijiji hukasirika punda wanapoibwa, polisi wakilemewa na visa vya wizi, na mbinu wanazotumia kuwaua punda hao zikikiuka haki za wanyama.
Now we found them slaughtering them, they will use a hammer, they'll hit it on the forehead or from the back of the atlas vertebrae or the axis.
Punda hao huchunwa ngozi inayodhaniwa kuwa na chembechembe za gelatin wanazotumia kutibu ukosefu wa damu almaarufu anemia, au kuhudumia kina mama waliopitisha umri wa uzazi Uchina. Biashara hii imenoga Afrika Kusini, bei ya punda ikiongezeka mara 5. Polisi wakipata kiasi kikubwa cha ngozi yao, na taifa hilo huenda litalazimika kuhalalisha uuzaji wa punda kuelekea Uchina.
It might be a good idea, yes, but then only when it's executed correctly, when the breeding is done correctly, when the slaughtering is done correctly.
Mataifa kama Kenya na Botswana tayari yameruhusu uuzaji nje wa punda. Lakini raia na wamiliki wa punda wamelalamikia wizi na kuchinjwa kwa punda wao. Na hatua ya kuhalalishwa kwa uuzaji wa punda huenda ikawafanya wawe hatarini kwa uwindaji kama wanyamapori. Mark Namaswa, KTN Leo.
Huko nchini Tanzania yupo Mkenya mmoja ambaye amefungua kanisa la watu wasio na uwezo wa kusikia. Anavyoripoti mwanahabari Rajab Hassan, ndilo kanisa la kwanza kuwahudumia watu wa aina hiyo nchini humo.
Hili ni kanisa lililokimya kabisa. Mwongoza ibada naye huongoza ibada kwa ukimya mkuu. Mikono pekee na mijongeo ya uso ndiyo lugha. Hivyo waamini hawathubutu kufumba macho kama ilivyo katika makanisa mengine.
Nje ya kanisa, ubao huu unalitambulisha vyema kuwa ni kanisa la watu wasiosikia, na huyu ni mchungaji Daniel Njihia kutokea nchini Kenya. Ni kiziwi na hana uwezo wa kutamka maneno. Ndiye mwanzilishi wa kanisa hili. Hivyo mazungumzo na KTN yamefanywa kwa msaada wa sauti ya mtaalamu wa lugha ya ishara Olwin Mbangwa.
Baada ya kuona mimi ni mchungaji alafu nimetokea Kenya, kwa wakawa na hamu, wanatamani ya kutaka na wao wawe na kitu kama hii.
Mchungaji Daniel Njihia anasema haikuwa rahisi kuanzisha kanisa hili nchini Tanzania. Wamepitia tabu nyingi mno.
Kwa mara ya kwanza kabisa watu ambao wanasikia walikataa kabisa kusikia kanisa la viziwi na kanisa lao, kwa sababu walisema sisi tunaabudu miungu mingine, tunaabudu mapepo. Kwa hiyo tunachohitaji wao waje watuombee ili tusikie. Kwa hii ni changamoto ambayo nilipambana nayo, nilipambana mpaka baadaye wakaelewa kwamba kweli hawa watu hawana mapepo.
Ni muda wa kusifu kwa mapambio. Midunda ya ngoma inarindima kanisani hapa, lakini wafuasi hawa hawasikii. Sasa ngoma za kazi gani tena?
Kiakili, kwa masikio ya kawaida, kwa namna wewe unavyosikia na mimi ninavyosikia na wao ni tofauti kabisa. Yeye anachosikia pale ni ule mdundo tu boom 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 peke yake, ilimsaidie tu kupiga step basi.
Kabla ya kuwepo kanisa hili, Bi Maria Harun na wenzake hawakuelewa masomo na mafundisho mema ya dini, lakini sasa wana ndoto mpya kabisa. Hapa anasema kuwa kanisa alilokuwa akisali hapo mwanzo hakuwa anaelewa, aliishia tu kusinzia na hakuwa akifuatilia mafundisho. Nchini Tanzania, watu wasiosikia ni jamii iliyotengwa kiasi fulani, hasa katika kupata taarifa kupitia luninga, redio na hata hotuba za viongozi wao, kwa kukosekana lugha za ishara. Lakini kanisa hili linaleta faraja. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Vyema kabisa, Rajab Hassan, asante sana kwa taarifa hiyo. Kwingineko, tukirudi humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta yuko eneo la Kisii kwa ziara ya kuwarai wapiga kura kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao Agosti baadaye mwaka huu. Rashid Ronald ana mengi zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika kaunti ya Nyamira kwenye siku ya kwanza ya ziara ya siku mbili katika eneo la Omogusii na katika kituo cha kibiashara cha Magwagwa ambapo alikagua barabara ya kati ya Chepilat hadi Chabera. Rais alirushia makali upinzani akisema kuwa licha ya wao kuwa serikalini kwa miaka mingi hawakutekeleza yale serikali ya Jubilee imetekeleza kwa kipindi kifupi.
Wale ambao wanakuja hapa kulia mbele yenu ya kwamba shida taabu. Raila ndio huyo, waziri wa kawi wa Moi miaka 5, waziri wa barabara wa Kibaki miaka 5. Si ni kweli? Waziri mkuu kiongozi wa nusu mkate. Kweli ama sio kweli? Hii sio kuchokoza na chokoza, nasema ukweli, si ndio? Haya, ongeza ya Kalonzo jameni.
Rais alisema kazi ya upinzani ni kupiga domo tu na kulaumu serikali ya Jubilee bila sababu.
Yao ukiweka pamoja zaidi ya 100. Kama kuna makosa imefanyika dunia hii, imefanywa na wale wa miaka 7 au wale wa miaka 100.
Upinzani ulipata kura nyingi katika eneo la Gusii kwenye uchaguzi mkuu uliopita, lakini sasa chama cha Jubilee kinawauliza wakazi wa hapa kubadilisha mtazamo wao. Itakumbukwa kuwa katika uchaguzi mkuu uliopita wakazi wengi wa kaunti ya Kisii walipigia upinzani kura.
Mingine ameweza kutembea ili hususan kuweza kuona maendeleo na kutathmini masuala yanavyojiri. Kwa hivyo ni kila sababu ya kusema asante, na tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kutupa rais.
Rashid Ronald, KTN News, Nyambaria, katika kaunti ya Nyamira.
Na katika kikao cha katika makao makuu ya chama cha ODM katika jumba lile la Orange, vijana ambao wanaogombea viti vya siasa walikutana kwa mikakati ya kampeni zao. Nicholas Wambua aliweza kuandaa taarifa ifuatayo.
Wasimamizi uchaguzi katika chama cha ODM wamesema kuwa makamishna na wasimamizi uchaguzi watabadilishwa ili kuhakikisha kuwa kuna wizi wakati wa kura ya mchujo.
So this staggering, you mess around as the first county, we will repeat and do a repeat because we have a whole 20 days to repeat until you do justice to what we think is justice.
Stop being intimidated by sitting members. Everybody now, according to us, is an aspirant.
Mimi naona NASA inaenda polepole na mimi sijazoea polepole. Nataka waende haraka, Usirudie what you did in 2013.
Viongozi hao pia wanataja kuwa uchaguzi wa mchujo utaanza tarehe 7 mwezi Aprili kwa muda wa siku 20.
We are through with the list of applicants. We are cleaning up and shall be submitting to IEBC within this week.
We should come and achieve our common goal together and allow this brigade to take charge of this country.
Ilikuwa ni katika kongamano la wanasiasa vijana ambao walikongamana katika jumba la The Orange House kuweza kujadili mambo tofauti ambayo haswa yanahusiana na vijana.
Governors wanachukua sides na aspirants. Mombasa kuna shida, Kisii kuna shida, Nairobi kuna shida.
Raundi hii tuko na nafasi kama youth pia tupate governor, na kuomba raundi hii vijana wapewe haki yao. Tumedhulumiwa na wazee.
Chama cha ODM sasa kinasema kuwa kimewasajili wanasiasa wote wanaogombea nyadhifa tofauti katika chama hicho, na kwa sasa wanalofanya ni kusafisha sajili yao. Nicholas Ombo wa KTN News, Nairobi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii mtazamaji, napumua kidogo, pata kamusi ya leo. Tuna mengi tuliyokuandalia tukiwa na mahojiano yetu baadaye katika sehemu yetu ya pili, kwa hiyo endelea kuwa nasi. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Maafisa wa polisi 25 walituzwa kwa ushujaa na umahiri wao kwa kuwa mstari wa mbele katika kuzuia vurugu na vilevile kudumisha amani nchini. Maafisa hao ambao waliteuliwa kutoka vitengo vya huduma ya polisi vile vya polisi wa utawala GSU na maafisa wa upelelezi walituzwa tuzo za Chandaria mwaka huu. Miongoni mwao ambao waliotunukiwa tuzo hizo ni mwenda zake Dennis Momanyi aliyekuwa afisa katika kitengo cha GSU Recce Squad. Dennis alikuwa mmoja wa maafisa ambao waliuawa katika mashambulizi ya Kapenguria mwaka jana.
So we want to celebrate what you have done, and we are proud of you. When people say we are proud of you, means you are an asset of this country. You're not a liability for this country.
Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Tunaarifiwa na riadha 30 wamejiandaa ipasavyo kuwakilisha Kenya katika awamu ya 42 ya ubingwa wa mbio za nyika zitakazoandaliwa nchini Uganda tarehe 26. Kati ya wanariadha hao 30, 6 wanatoka katika kijiji kimoja ikiwa ni cha Keringet katika kaunti ya Nakuru. Sita hao ni pamoja na bingwa wa Olimpiki mita 1500 Faith Kipngetich. Kumradhi, Moses Wahisi anaarifu zaidi ni kwa nini anavyofanya wanariadha kutoka sehemu ya Keringet kushamiri.
Tarehe 26 Machi, Jumapili, mwendo wa saa 5 asubuhi, ulimwengu wa riadha utaangazia awamu ya 42 ya kipute cha ubingwa wa mbio za nyika ulimwenguni yatakayoandaliwa Uganda. Huku Wakenya wakitarajiwa kushamiri, kijiji cha Keringet katika kaunti ya Nakuru kinatarajiwa kufuatilia kwa kina ubingwa huo, huku watoto 6 kutoka kwenye kijiji hicho wakiwa ni kati ya wanariadha watakaokuwa wakiwakilisha Kenya. Faith Chepngetich, bingwa Olimpiki wa mbio za mita 1500, bingwa wa chipukizi mbio za nyika Afrika Ronald Kirui, Amos Kirui, Nicholas Kosimbei, Leonard Lagat na Joylin Cherotich, wote kutoka kijiji cha Keringet, wamo kwenye kikosi cha Kenya. Swali ni je, ni nini kinachowafanya wanariadha wa Keringet kushamiri?
Kule Keringet ni umoja ya athletes wanafanya wote mazoezi na altitude tena iko mzuri na tuko na supportive teamwork na wenye wanatusaidia wako sawa.
Mazoezi yenye tunafanya iko sawa na tulipata athletes wale walikuwa wamesha kimbia vizuri kama Saia Koech na Josephat Bett ndio akatupatia program. Sasa tunapiga tukiwa a group of 40 people.
Ni vigogo 6 kutoka kijiji kimoja, lakini kati yao wengi watafuatilia kwa kina Faith Chepngetich ambaye ni bingwa mara mbili wa mbio za nyika katika kitengo cha chipukizi, huku akiwakilisha Kenya mara yake ya kwanza katika ulingo wa mbio za nyika kwenye kitengo cha walio na uzoefu.
Nimekaa mzuri, sina injury yoyote, sio kama last year. Last year nilitoka kwa sababu ya injury, juu nilikuwa na injury 2015, so sikuweza kwenda World Cross Country. So nashukuru Mungu sana, mi sina injury yoyote na tutaenda kung'ang'ana kule Kampala ili tuweze tukimbie mzuri.
Wanariadha 28 watawakilisha Kenya katika ubingwa wa mbio za nyika Kwenye uwanja wa Kololo, Uganda, lakini kwa wana Keringet sita watakuwa wakikimbia huku wakiinua hadhi ya kijiji cha Keringet.
Juu wengi sana ndio wako shape sahi, na upcoming juniors na youth ndio wengi zaidi. Seniors ndio hata sisi tuligraduate last year tuingie seniors, alafu hawa tena wako junior, lakini next year watakuwa senior.
Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mchezaji wa gofu humu nchini Dismas Indiza amedai kwamba huenda mwaka huu Mkenya akatoa taji la Kenya Open ambalo limezidi kukwepa Wakenya tangu kuanzishwa kwake. Mchezaji huyo ni miongoni mwa wachezaji 156 ambao watashiriki kombe hilo. Kwingineko, kampuni ya Safaricom imetoa ufadhili wa shilingi milioni 3.5 kwa kombe hilo la Kenya Open.
Kwa muda mchezaji wa gofu Dismas Indiza amekuwa akishikilia matumaini ya Kenya kushinda taji la gofu la Kenya Open. Mchezaji huyo kutoka Mumias amekuwa akishiriki kombe hilo kwa muda wa takriban miaka 20 na mwaka huu anahisi kwamba Wakenya wana fursa ya kushinda makala ya 49 haswa baada ya matokeo mazuri katika mashindano ya KCB Karen Masters.
Kenya itafanya mzuri kwa sababu vile niliona wakicheza Karen Masters wamecheza mzuri kama Craig Snow wamecheza mzuri. Mimi sikucheza mzuri, nilicheza plus one jana. Lakini sasa leo mimi naona nipumzike kidogo, alafu kesho sasa nianze kucheza pro am. Nafikiri hivyo kwa sababu mimi naona tumecheza wiki 3 mfululizo tukifanya mazoezi na tukicheza, tukiambiwa mpaka ukuwe na target ya kucheza.
Mkenya aliyekaribia kushinda kombe hilo ni Jacob Okello mwaka wa 1998 alipomaliza katika nafasi ya pili. Mwaka huu Indiza ambaye alimaliza katika nafasi ya 38 mwaka jana anatumai kwamba wachezaji kutoka humu nchini watatimiza matarajio ya Wakenya.
Tuseme tu tuachie Mungu tu, waniombee mzuri, kama tutafanya wote pamoja, Wakenya wote tukue pamoja, tucheze tuone kama tunaweza jaribu kukaribia hii wazungu. Golf mimi siwezi sema chochote kwa golf. Golf ni mimi sasa nimemaliza ndio nasema asante au kushukuru Mungu sasa nimemaliza.
Huku bingwa wa mwaka 2009 Gary Boyd, bingwa wa mwaka 2010 Robert Dinwiddie, bingwa wa mwaka wa 2014 Jack Ross na bingwa wa mwaka jana Sebastian Soderberg wakitarajiwa kushiriki, Indiza anaazimia kuwapa ushindani wa aina yake.
Golf sio ati ile unaweza fikiri bila inafanyika bila anafikiria, inakuwa ngumu kidogo. Inaweza kuwa 50-50, anaweza jaribu ama akose. Yeah.
Makala ya mwaka huu yatawashirikisha wachezaji 156 kutoka nchi 28 na mshindi anatarajiwa kutua shilingi milioni 3.5. Kwingineko, kampuni ya Safaricom imefadhili kombe hilo la Kenya Open kwa kutoa shilingi milioni 3.5. Kampuni hiyo itasaidia kwa kutoa huduma za mawasiliano kwa muda wa mashindano hayo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Kwingineko, mshindi wa mwaka jana katika gofu ya wazi ya Barclays Kenya Open Sebastian Soderberg amesema kwamba atakuwa tayari kutetea hadhi yake katika awamu ya mwaka huu. Zaidi ya washiriki 150 wanatarajiwa kushiriki katika awamu ya mwaka huu, lakini Soderberg amesema kwamba haitakuwa rahisi kuponyoka ama kupokonywa taji hilo.
Although it's a new course, which I haven't played yet, but hopefully it's a good track. Can't really remember that well. I know I was putting really well. I think I was pretty good off the tee, and I didn't make a lot of mistakes, and I just think the putter was probably the key last year. Yeah, it took quite a bit of work towards the end to get there. Obviously, I would have wanted to take it through the Challenge Tour and get a better category and so on, but at least it was a lifeline, get Q school and managed to play well there. So.
Mtazamaji, kufikia hapa basi natamatisha taarifa za KTN leo jioni hii kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News. Nitarudi na mahojiano ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, tukiwa tunamwangazia mmoja wa waniaji wa nafasi ya ugavana katika kaunti ya Kakamega. Aliwahi kuwania nafasi hiyo wakati mmoja, lakini kidogo kukawa na changamoto pale. Hii leo hapa naye basi Mabel Muruli ambaye tutakuwa naye ili atuongoze ni yapi ambayo amewaandalia wenyeji kutoka kaunti ya Kakamega. Endelea kuwa nasi.